Wapenzi watazamaji wa Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu ni kupasha mawili matatu yale ambayo yameweza kufanyiwa uhakiki, yani utafiti, na kupatikana kwamba ni ya ukweli. Mimi wako ni Mr. Eagle Ezra. Haujaweza kukosea kukitazama kituo hichi, wapenzi watazamaji. Sasa hivi mwaka 2024, maombi ya Wakenya ni kwamba at least mrengo mmoja mkali ama kiongozi shupavu aweze kujitokeza kumuondoa William Ruto mamlakani mwaka 2027, kwa sababu wanasema kwamba Ruto ameweza kuwanyanyasa, corruption imeweza kujaa, vijana wanakamatwa, vijana wanatekwa nyara, vijana wanauawa, Wakenya wanateswa hapa na pale, ushuru umeweza kuongezeka, masomo yamekuwa bei ghali, hakuna kazi. Ruto aliweza kuchukua mrengo ama chama cha ODM kwenye serikali akiwa na nia kwamba 2027 atapata kura nyingi bila ya kupingwa. Lakini baada ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, wapenzi watazamaji, kuna mrengo mpya ambao umeweza kuletwa na gazeti la Taifa Leo siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa Novemba mwaka 2024 wameweza kuripoti kwamba Uhuru Kenyatta, Gachagua, Kalonzo wameweza kupika mrengo. Unajua nini wapenzi watazamaji? Mimi hakuna kenye nitaongeza, ila nitakusomea kile ambacho gazeti la Taifa Leo wameweza kuandika tukijadili. So wapenzi watazamaji, unajua kupitia kwa ile credit ambayo mnanitumia, kuna vile ambavyo nimeweza kununua magazeti na yapata mapema hata kabla ya siku ya Ijumaa kufika kupitia kwa nyinyi. So gazeti la siku ya Ijumaa cover iliweza kusema kwamba ni system ya maovu. Hao ni maaskofu waliweza kuzungumza hayo. Lakini ukiangalia kule juu kabisa kuna mahala ambapo imeweza kuandikwa kwamba muungano wa Uhuru, Gachagua, Kalonzo waendelea kusukwa. Mahala ambapo wanasema kwamba wapanga kampeni kali kufifisha umaarufu wa chama cha UDA cha Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya. So gazeti hili peke yake limeweza kutuambia kwamba Uhuru Kenyatta, Kalonzo, Gachagua wameweza kukuja pamoja na wanataka William Ruto aende nyumbani. Mimi ladies and gentlemen, gazeti ndilo hili hapa. Umeona hilo ndilo gazeti. Niliwaeleza kuna vile ambavyo huwa mnanitumia credit, mimi napata hilo gazeti mapema. Kwenye haya ambayo yameweza kuandikwa kwenye gazeti ni mambo ya ukweli, yamefanyiwa utafiti, yameweza kupatikana kwamba ni ya ukweli. Niruhusu nikuelezee, tuyajadili kwa undani. Gazeti hili linasema kwamba Uhuru, Gachagua wasuka ushirika dhidi ya Rais Ruto. Zipo wakasema kwamba kuondolewa kwa aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua kumezua ukuruba usiotarajiwa kati yake na mrengo wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hasa ikiwa ni kuondoa chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya. So wananchi wanasema okay, gazeti hili linasema kwamba kuondolewa kwa Gachagua mamlakani kumeweza kuwaleta pamoja Uhuru Kenyatta na Gachagua ili mradi kuweza kuunda chama na mrengo ambao utahakikisha kwamba umeweza kumuondoa kutoka eneo la Mlima Kenya William Ruto. Kumbuka kwamba katika uchaguzi uliopita William Ruto alipata zaidi ya kura milioni 4 kutoka upande wa Mlima Kenya. Kama ingekuwa Mlima Kenya, Ruto hangeweza kupata ushindi. Lakini sasa kwa sababu Ruto aliweza kupewa ushindi, badala ya kufanyia wananchi kazi anajitajirisha yeye mwenyewe, serikali inawahangaisha wananchi.
Uhuru Gachagua wanataka kuweza kumuondoa kabisa William Ruto kutoka upande wa Mlima Kenya. Gazeti hilo likaendelea kusema kwamba haya yanajiri huku Daktari Ruto akimteua naibu rais Kithure Kindiki kuwa naibu kiongozi wa chama cha UDA katika juhudi za kudumisha uungwaji mkono eneo hilo kabla ya uchaguzi ujao. Urafiki huo usio wa kawaida kati ya kambi ya Bwana Kenyatta na Bwana Gachagua unaripotiwa kulenga kurejesha ushawishi wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. So tunaambiwa kwamba kukuja pamoja kwa Gachagua pamoja na Uhuru Kenyatta ni kuweza kuhakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya linasalia imara na liwe chini ya chama chao. Unajua eneo la Mlima Kenya liliweza kufanya makosa sana katika uchaguzi uliopita. Waliingia kwenye serikali ya Bwana Ruto bila ya wao kuwa na chama chao ambacho kitawasaidia maybe kujilinda. Endapo Gachagua angeingia kwenye serikali ya Bwana Ruto akiwa na chama, angeweza kujilinda, hangeondolewa mamlakani. Inaonekana kwamba Uhuru ameweza kupiga darubini jinsi ambavyo Gachagua aliweza kufanyiwa mambo yake. Wameamua wakuje pamoja waunde chama cha Mlima Kenya ambacho kitaweza kulinda Mlima Kenya. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba tayari wanajitayarisha kufanya kampeni kali ya kudhoofisha chama cha UDA katika eneo hilo. Ushirikiano wao mpya unaweza kusababisha mabadiliko makubwa katika siasa za Mlima Kenya, huku kambi zote mbili zikijitahidi kuwashawishi wapiga kura kabla ya uchaguzi ujao kuzima ushawishi wa Daktari Ruto eneo hilo. Nasikia kambi ya Gachagua na kambi ya Bwana Uhuru Kenyatta wanataka kuweza kupiga kampeni kali sana upande wa Mlima Kenya kuweza kuhakikisha kwamba chama cha UDA chake Rais Ruto kinafifia kabisa. Unajua katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 William Ruto aliweza kufanikiwa kumuondoa kabisa Uhuru Kenyatta upande wa Mlima Kenya. Unanielewa? Aliweza kufanikiwa kumuondoa Uhuru Kenyatta upande wa Mlima Kenya. But now Uhuru Kenyatta na Gachagua wanataka kuweza kurejesha umaarufu wa Mlima Kenya chini ya chama kimoja ambacho watakiteua ama watakiunda. Wanaweza wakafunja chama cha Jubilee, waweza kuleta chama kipya ama waweza kuendeleza chama cha Jubilee. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba katibu mkuu wa chama cha Jubilee cha Bwana Kenyatta Jeremiah Kioni anasema kwamba baada ya wakazi wa Mlima Kenya kukasirishwa na chama cha UDA, Jubilee kikiwa ni chama cha pili kwa ukubwa katika eneo hilo la Mlima Kenya, ndicho chama mbadala cha Mlima Kenya. Ukweli mmoja ambao tu umebaini tulipoanzisha harakati za kusajili wapiga kura kama chama cha Jubilee ni kwamba watu hawakuhama chama chetu, walipigia kura UDA lakini hawakujiuzulu katika chama chetu. Watu wengi ambao wanadhani wako katika UDA wako Jubilee, kwa hivyo watu wengi Mlima Kenya wako Jubilee, Bwana Kioni aliweza kusema. Taarifa hizo zikaendelea kusema hivi, nivumilie nikusomee ndiposa uweze kuelewa yale mambo ambayo yameweza kufanyiwa uchunguzi na kuhakikishwa kwamba yako sawa. Bwana Kioni amekuwa akipigia debe kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuchukua nafasi ya Rais Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na hivi majuzi kumekuwepo na mazungumzo na Bwana Gachagua ili kuimarisha mrengo wao. Bwana Gachagua katika siku za hivi karibuni majuzi amekuwa akitangaza kuwa amerekebisha uhusiano kati yake na Bwana Kenyatta katika hali anayoitaja kuwa harakati za kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Tayari Gachagua yeye aliweza kuomba msamaha kwa yale ambayo aliweza kumfanyia Uhuru Kenyatta, and that is why, that is the reason umeweza kuona Kioni yuko na Gachagua. Ukiona Kioni jua kwamba Uhuru Kenyatta yuko na Gachagua jamani, kwa sababu katibu wa chama yeye ndiye huwa anapitisha ujumbe wa party leader, na party leader wa chama cha Jubilee ni nani? Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo party leader na communicate through katibu, Secretary General, na Secretary General ndio huyu unaona ameweza kuungana na nani? Na Gachagua. Taarifa hizo zikaendelea kusema hivi, mniwie radhi. Taarifa hizo zikaendelea kusema hivi, tayari washirika wa Bwana Gachagua wanasaka chama kipya cha kisiasa wakiwa na matumaini kwamba wataungana na kambi za Kenyatta, Kalonzo kuangamiza chama cha UDA katika eneo la Mlima Kenya kabla ya kuanza kampeni za kitaifa. Lakini Daktari Ruto pia anasemekana kuwa chonjo kwa vita vya kila namna ili kudumisha uunguaji mkono katika eneo la mlima lililompigia kura kwa wingi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Jumatatu, Baraza Kuu la Kitaifa la chama cha UDA lilimuidhinisha Profesa Kindiki kuwa naibu kiongozi wa chama cha hicho cha UDA, nafasi ambayo ilikuwa imeweza kushikiliwa naye Gachagua. So kulingana na hawa wadadisi wanasema kwamba Ruto anataka kuweza kuhakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya liko upande wake. Ili kuweza kuhakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya liko upande wake, ameweza kummegea Kindiki nafasi kwenye chama cha UDA, kumwambia kwamba wewe kaa naibu chama cha UDA. In short, William Ruto akiondoka mamlakani, eti kwamba atamuachia Kindiki chama cha UDA. Lakini eneo la Mlima Kenya nalo limeweza kugundua makosa ambayo waliweza kuyafanya jamani, kuingia kwenye serikali bila ya chama. And that is why unaona viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanazika tofauti zao zote, wanakuja viongozi wote kwa pamoja kutoka upande wa Mlima Kenya kuunda chama kimoja ambacho kitabeba Bwana Kenyatta, kitabeba Bwana Gachagua, kitabeba Martha Karua kama endapo atakubali, kitabeba Mutahi Kagwe pamoja na viongozi wote kutoka eneo la Mlima Kenya ambao hawapo ndani ya serikali, kuhakikisha kwamba wanapiga kampeni moja kali kumnyima ushawishi Bwana Ruto upande wa Mlima Kenya. Kumbuka ladies and gentlemen, tuweze kupiga hesabu hivi. Mlima Kenya unajua wameweza kujisajili wapiga kura wangapi? 7 good million. Na Bwana Ruto aliweza kupata kura ngapi? 7.1 million. Hebu imagine sasa Mlima Kenya waweza kumnyima William Ruto kura, ama tuweza kusema kwamba eneo la Mlima Kenya waweza kumpea William Ruto kura milioni 1. Na wale ambao hawakuweza kupiga uchaguzi ama hawakuweza kupiga kura katika uchaguzi uliopita waamue kupiga kura, si kumaanisha kwamba William Ruto atakuwa ameenda nyumbani? So Mlima Kenya inasema eti kwamba wameweza kugundua kwamba Bwana Ruto ni mtu ambaye ni mkora. Weza kuambia kwamba hataleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali, sasa hivi wako ndani. In short, Mlima Kenya imeweza kugundua kwamba walifanya makosa katika uchaguzi uliopita kwa kutomsikiliza Uhuru Kenyatta. Ha? Kwa kutofuata mkondo wa Uhuru Kenyatta. Je, ladies and gentlemen, unaonaje huu mrengo ambao unazidi kusukwa wake Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua? Unaweza ukamshinda William Ruto katika uchaguzi ujao? Tunaambiwa kwamba mrengo huu utajumulisha viongozi kama vile Fred Matiang'i, utajumulisha viongozi kama vile George Natembeya kutoka upande wa Trans Nzoia, Eugene Wamalwa na pamoja na viongozi kama vile Kalonzo na wengine. Je, mrengo huu ambao unasukwa naye Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua unaweza ukashinda William Ruto? Mimi nimekusomea yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye gazeti na tukaamua kuyajadili hapa moja kwa moja. Haya ni maneno ambayo yameweza kuhakikishwa na yamefanyiwa utafiti na yakapatikana kwamba ni ukweli. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki.